Naam, ni tetesi za soka barani Ulaya leo tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2021. Leo tutakapomzungumzia Lionel Messi, Kylian Mbappe, Ibrahimovic, Kean, Palmieri na uko nami Mayunga James, tutayazungumza hayo kwa kina.
KB, KB Classic on the beat.
Barcelona bado haijampatia ofa mpya Lionel Messi mwenye umri wa miaka 33, ambaye mkataba wake na klabu hiyo ya Hispania unakamilika msimu huu wa joto. Mazungumzo kati ya mshambuliaji wa Barcelona na Ufaransa Ousmane Dembele kuhusu mkataba mpya yanaendelea, huku mkataba wa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 23 ukitarajiwa kumalizika mwaka 2022. Kocha wa Paris Saint-Germain Mauricio Pochettino ana matumaini mshambuliaji wa Ufaransa Kylian Mbappe atakubali kufikia mkataba mpya na klabu hiyo. Alexandre Lacazette amesema uamuzi kuhusu mkataba mpya Arsenal sio wangu pekee, wakati mkataba wa sasa na mshambuliaji huyo wa Ufaransa aliye na umri wa miaka 29 ukitarajiwa kukamilika mwaka 2022. Wazo la mshambuliaji wa Italia Moise Kean mwenye umri wa miaka 21 kurejea Everton baada ya kuwa PSG kwa mkopo ni ngumu kufikiria, kwa mujibu wa ndugu yake Giovanni. Andre Lacazette na Moise Kean kumradhi, atategemewa kurudi Everton kama kutakuwa na makubaliano. Kocha wa RB Leipzig Julian Nagelsmann amekariri kuwa hajafanya mazungumzo na Bayern Munich juu ya kumbadilisha Hans Flick kama kocha wao. Inter Milan wanataka kumsaini mchezaji Emerson Palmieri mwenye umri wa miaka 26 kutoka pale darajani Chelsea. Mchezaji wa kimataifa wa Poland na mlinda mlango wa zamani wa Arsenal Wojciech mwenye umri wa miaka 31 hataondoka Juventus kujiunga na Tottenham Hotspur msimu huu. Mwisho kabisa, lakini si kwa umuhimu, mkurugenzi wa AC Milan Ricky Massara anasema kuwa anatarajia kwamba klabu hiyo itafikia mkataba mpya na mshambuliaji wa Kiswizi Zlatan Ibrahimovic mwenye umri wa miaka 39, na ana imani mlinda mlango wa Italia Gianluigi Donnarumma mwenye miaka 22 na kiungo wa kati wa Uturuki Hakan Calhanoglu mwenye miaka 27 watatia saini mkataba mpya katika klabu hiyo ya Serie A. Asanteni sana kwa kutusikiliza. Hizi ndizo tetesi za soka barani Ulaya leo Jumatatu. Karibuni wakati mwingine. Hii ni Amare Media.